Yvonne Muinde ni msanii aliyebobea katika kuchanganya picha za filamu na hapa ndipo kwenye ofisi na makazi yake. Safari yake ya sanaa ilianza na kuchora. Hiyo ndiyo njia yake ya kuwasiliana na umma, hasa anapokutana na mada nzito zinazokirihi nafsi. Yvonne aliamua kujiunga na sanaa ya ubunifu wa kidijitali baada ya kuchora kwa muda na kupata ujuzi mkubwa. Kwa mtazamo wake, kila binadamu ana kisa cha kusimulia.
I love working on portraits. Is one.
Napenda sana kuchora picha hasa za binadamu. Upande wa pili wa shilingi ni simulizi yake, kuelewa kinachoendelea duniani na yanayotusibu. Sina suluhu ila naweza kuchora ninachohisi.
I don't have the written solutions, I don't have the solutions, but I can paint what I feel and what I think.
Azma ya UNESCO katika majadiliano hayo ni kuwapa wadau wa sekta ya filamu na akili mnemba nafasi ya kuelewa mbinu hii mpya ya kidijitali ili kuwawezesha kutunga sera mujarab kwa manufaa ya fani ya ubunifu. Akili mnemba imeleta tishio kwa sekta ya ubunifu, kwani kasi ya wasanii na kifaa hicho kipya cha kidijitali haiambatani. Kwa Yvonne, alipotazama picha zilizotengezwa kwa akili mnemba, kwanza alishtuka, kisha akaingiwa na hofu.
It is twofold. It's
Ni mfumo ulio na sura mbili, unatosha, ila pia upo nasi. Kwa hiyo, tutalazimika kuukubali, kuukumbatia na kuutumia kazini. Binafsi, ninaona ni kitisho kwa msanii. Ninavyoielewa sanaa ni kujieleza, kuweka bayana changamoto za maisha, kupata, kukosa, matatizo, mafanikio, hisia zote hizi ambazo hazina fomula maalum. Akili mnemba inataka alfabeti na kubuni mbinu ya kufurahi. Wepesi wa akili mnemba wa kubuni picha katika muda mchache unanikanganya. Hata hivyo, mfumo huo upo nasi.
So it's a threat, but it's a threat we have to manage. And I think there's also a lot of hype.
Sekta ya ubunifu iko mstari wa mbele katika masuala ya simulizi na teknolojia. Sanaa inatumika kuichagiza jamii ili kuleta mabadiliko. Mama msanii na mbunifu Yvonne anapenda kuchora na kujikita kwenye simulizi ya jamii, kwani ndiyo njia mujarab ya kujieleza kwake. Sekta ya filamu imegubikwa na wingu la wasiwasi ukizingatia matumizi ya akili mnemba na uwazi, haki miliki na malipo ya kazi ya ubunifu, kama anavyofafanua Yvonne Muinde ambaye ni msanii wa filamu.
I think one of the biggest difficulty in this whole thing has been
Tatizo kubwa la mfumo huu ni wizi wa picha na kazi za wasanii. Hutumia bidhaa hizo bila kuwatambua wasanii. Wanavuna maelezo na data kwa njia rahisi kwenye kompyuta. Hata hivyo, tujilaumu kwani sera zinatuangusha. Taasisi husika zimelegea ilhali zinapaswa kutulinda. Kwa hiyo, kuna masuala mengi ya maadili mintarafu akili mnemba, japo inaweza kutumika kama kifaa.
There's a lot of practical uses for some of it.
Kwa Yvonne, kila msanii anahitaji kuwa na uhusiano na mazingira na kufanya shughuli za kumtoa nje. Kila anapokuwa nje ndipo anaipa nafasi akili kufunguka na akaweza kupata mapya ya kusimulia kwenye sanaa. Mbali ya kuchanganya picha za filamu, Yvonne ni mpenzi wa mashindano ya mbio, kuogelea na kuendesha baiskeli. Amekwea mlima Kenya, Kilimanjaro na azma yake ni kuipanda ile ya Ruwenzori. Kwa Yvonne, sanaa inaanzia mtaani. Ili kusimulia kile unachokiona, ndipo teknolojia ya kisasa kama akili mnemba kuwa na nafasi yake.
This is not a debate to be kept in isolation. This is a debate for the whole group.
Mjadala huu sio wa sekta moja, ni wa kila mtu, wa jamii nzima. Mbinu iko sokoni tayari. Kwa hiyo, tutayazungumza na kuwashirikisha wengi zaidi.
It and from different voices.
Sanaa ni maisha, ndivyo anavyosimulia Yvonne Muinde.
What I love about a lot of the younger artists that I meet, they have a crazy sense of
Ninachowapendea wasanii wachanga wa siku hizi ni kwamba wanajiamini. Hatukuwa na ujasiri wa aina hiyo. Katika hali hiyo, lazima kuwa mnyenyekevu, kutambua kuna baadhi usivyovijua.
Hold on, hold on, there's a lot more to come. And I think one of the biggest ways to
Nahisi wasanii wengi wanajiona wamebobea, ila nawashauri wasiwe na papara, kwani safari ni ndefu. Ili kuwa na muda mrefu kwenye fani hii na kufanikiwa ni kuwa mnyenyekevu, kuuliza maswali unapokwama. Ukipata nafasi ya kuwa na wakongwe, tangamana nao ili upate mawili matatu. Unaweza kujifunza mengi mitandaoni, ila unahitaji kile kipengee Cha ubinadamu.
And that's back to we are social, we learn through each other, and we learn by example and by watching.
Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.